Kutokana na kile ambacho kilitokea kwa marehemu AKWILINA mpaka kupigwa risasi na kwa sababu ya vurugu zile ambazo zilikuwa na maandamano ya CHADEMA, japo yeye hakuwepo kwenye maandamano hayo, tunaye mwanasheria atatueleza kiundani zaidi likitokea tukio kama lile kisheria, yule mtu ambaye ameua kwa pasipo kukusudia inakuwaje, mambo kama yale na masuala mengineo mengi tu kuhusiana na tukio lile. Blaza, lile kwanza limekaaje?
Kimsingi tukio la namna hiyo ni tukio ambalo lipo na matukio mengi yamekuwa ya namna hiyo, aidha kwenye maandamano au katika shughuli ya kawaida kwa raia kupiga risasi, nimekuwa ni jambo ambalo linatokea sana. Kwa hiyo cha msingi, kwa mujibu wa sheria zetu sisi, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 ya sheria za Tanzania na sheria ya makosa ya jinai sura namba 16 ya Tanzania zinatoa mwongozo. Kimsingi jeshi la polisi ndo lina mamlaka ya kufanya uchunguzi kwenye jambo lolote lile. Whether linajichunguza lenyewe au alijichunguzi, ndio sheria yetu inatoa mwongozo huo kwamba yenyewe ndio ina jukumu la kufanya uchunguzi wa jambo lolote la jinai. Kwa hiyo jeshi la polisi ndio lina jukumu la kufanya uchunguzi, na wakishafanya uchunguzi watakuja na kujua kama nani ametenda hilo kosa. Kwa hiyo wakishajua nani ambaye ametenda hilo kosa, kama ni kosa la jinai, basi baada ya ripoti kufanyika na uchunguzi na ushahidi kukusanya kutoka kwa watu wote, yule mtu ambaye ametenda hilo kosa atachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo na limekuwepo toka miaka mingi sana. Kwa mfano tumekuwa na kesi ya mwandishi ambaye alipigwa huko Nyororo Iringa, Daudi Mwangosi, ambaye ilikuwa ni shauri la jinai namba 45 la mwaka 2013. Jaji Kiwelo alisikiliza hilo shauri na mwisho wa siku askari ambaye alitumia nguvu au aliachia lile bomu, mwisho wa siku likamuua marehemu Daudi Mwangosi. Alionekana ameua bila kukusudia, kwa sababu kuna ushahidi ulionyesha uleta mahakamani na ukaonekana kwamba lile bomu lilimponyoka, likumtoka. Kwa hiyo ile dhana kwamba ameua kwa kukusudia haikuonekana, lakini ikathibitika kwamba ni kweli amefanya nini, ameua. Kwa hiyo cha msingi kama hili lililotokea ni kwamba jeshi la polisi ambao wanafanya uchunguzi wao waje na ripoti ambayo ni ya kweli ya kuthibitisha ni nani ambaye ametenda hilo kosa. Kama ni askari basi achukuliwe hatua, apelekwe mahakamani, ashtakiwe. Ikithibitika kama ameua makusudi atahukumiwa kunyongwa mpaka kufa kama wengine. Kama ameua bahati mbaya basi mahakama itaangalia. Lakini kwenye matumizi ya nguvu, sheria yetu, kwa mfano sheria ya makosa ya jinai sura ya kifungu namba 20 kinasema kwamba mtu anaweza akatumia nguvu wakati wa kumkamata mtu ambaye anatenda kosa la jinai. Kwa hiyo kama watu wanatenda kosa la jinai, nguvu inaweza ikatumika. Ile nguvu itategemea na kiasi gani yule mtu ambaye anataka kumkamata anakimbia au anakwepa. Kwa hiyo huwa wanapima pale uzito wa nguvu uliyotumia na kitendo ambacho yule mtu alikuwa anatenda. Kwa mfano kama mtu anakuzuia na bunduki na wewe unatumia bunduki, au inawezekana unaweza ukatumia bunduki, mwingine asitumie bunduki, lakini ilikuwa ni kundi kubwa kiasi kwamba unashindwa kulicontrol. Kwa hiyo mahakama inapima vyote, inaangalia matumizi ya nguvu. Kwa hiyo sheria zetu si pia zimetoa mwongozo. Kwa mfano kifungu namba 18 cha sheria ya makosa ya jinai kinasema kwamba katika kutumia nguvu katika kutumia nguvu aidha kujilinda wewe au kulinda mali zako, ukasababisha kifo cha mtu, huwezi kuhukumiwa kwa kuua kwa makusudi.
Okay.
Utahukumiwa kwa kuua bila makusudi endapo itaonekana ulitumia nguvu katika kujilinda wewe au kulinda mali.
Hata kama yale maandamano ambayo ni ya wanasema ni maandamano ya amani, inapotokea hilo mtu kuna lazima kutumia nguvu ya kutumia bunduki.
Maandamano kama maandamano, whether ni ya amani au sio ya amani, inategemea na ushahidi ambao unakuwa unaitwa mahakamani. Kwa kuangalia kama ni kweli alikuwa maandamano au sio maandamano, kwa sababu vyote vinaangaliwa. Inawezekana watu walikuwa wanapita au yalikuwa ni maandamano. Kwa hiyo ni masuala ya kiushahidi kuangalia. Kama endapo ikithibitika yalikuwa ni maandamano na yalikuwa halali, inawezekana wale walikuwa wanataka kuzuia watu ambao wanatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mahakama ndio ambayo itapima, je, kulikuwa kuna maandamano au sio maandamano? Kama ni maandamano yalikuwa halali au sio halali. Lakini matumizi ya nguvu ndio jambo ambalo mahakama italiangalia sasa, kwamba kwa kiasi gani nguvu iliyotumika na kwa kiasi gani watu ambao walikuwa wanavunja hiyo sheria au walikuwa wavunji hiyo sheria au jambo lolote lile. Kwa hiyo mahakama ndio itafanya nini? Itapima hilo jambo na kuangalia kwa hili situation hii nguvu ilizidi au haikuzidi. Lakini ni marufuku kutumia nguvu zaidi ya kosa ambalo linatendeka au mtu analolitenda pale. Kwa mfano kama mtu amekukamata, haukimbia, haufanyi chochote, huwezi ukampiga mtu au ukaanza kumkaba kwa sababu eti umemkamata. Kwa hiyo lazima kama utamkamata, lazima Uangalie utaratibu ufuate, umkamate uende. Kama anakimbia ndio unaweza kutumia nguvu, lakini kama mtu akimbie amesimama, ni marufuku kuweza kutumia nguvu zako kuweza kumpiga huyo mtu.
Tumalizie na hili hapa. Sheria inatambua unaruhusiwa kutumia nguvu. Je, inatambua uzembe kwamba ulipotumia nguvu ukamdhuru mtu ambaye hahusiki, kama hii ya huyu ambaye imetokea, yeye alikuwa husiki kwenye maandamano, alikuwa yuko kwenye daladala lakini akafariki. Inatambua uzembe wa namna hiyo sheria?
Sheria inatambua yote hayo, kwa sababu ndio maana nikasema kwamba itaangalia kutokana na ushahidi jambo ambalo limetendeka dhidi ya nguvu ambayo imetumika na imetumika dhidi ya nani. Kwa hiyo mahakama itaangalia katika mazingira yote kwa ujumla kwamba kwa mazingira kama haya, je, alikuwa ni maandamano au haikuwa ni maandamano? Je, nguvu iliyotumika iliendana na maandamano yale kutokana na ushahidi wenyewe, kwa sababu mahakama itaangalia kwa yote na waandamanaji walikuwaje au kulikuwa kuna nini. Ni masuala ambayo ni ya kiushahidi na masuala ya kiupelelezi, lakini yakishatoka pale mahakama sasa itachuja, itaangalia na kuja na maadhimio kwamba hii nguvu iliyotumika ilikuwa ni sahihi kutumika dhidi ya huyu au haikuwa sahihi.